Lazima ujue kwanza faida na hasara za kitu kabla hujaingia. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia faida ya kwanza kabisa katika hii biashara ya forex ni volatility. Soko la forex lina volatility kubwa sana, nikimaanisha kwamba lina pesa nyingi sana, kama nilivyoweza kusema per day, siku moja 6 trillion USD zinazunguka katika soko hili. Kwa hiyo unaweza ukagrab, kama utaamua kuchukua bilioni 1 ni wewe, kama utaamua kuchukua milioni 10 it's you. Kwa hiyo lazima tuangalie faida ya kwanza kama volatility, ina pesa nyingi sana. Merit ya pili ni kwamba soko la forex liko open 24 hours. Yaani wewe ndio uamue kwamba bwana, nimechoka nikapumzike. Katika biashara za kawaida utaamka asubuhi, utasubiri wateja saa 4, saa 5, saa 6, lakini hili soko liko wazi muda wote 24 hours. Ni wewe na ujuzi wako, the skills na kuweza kugrab the opportunities from the market. And all we need is money. Kwa hiyo namna ya kutengeneza pesa, if you have the skill you can make it from the forex market. Lakini kitu kingine pia ni leverage. Leverage ni kiasi ambacho unakitumia kuweza ku take orders au kuweza kuweka order zako sokoni, ambacho kinakuwa ni side money ambayo unakuwa nayo ambao unaongezewa ili kuweza ku take different orders sokoni. Kwa mfano, ukiamua kununua shamba la milioni 5, mazao yako yatakuwa based on the farm ulionunua. Lakini katika hii biashara ya forex unaweza kuwa na milioni 5 ukatake orders hata za milioni 20 kwa sababu una leverage, una extra money ambayo inakuwepo, ambayo inakuwa katika system ambayo inakufanya wewe kufanya biashara kiurahisi. Hii itaongelewa ndani zaidi kwenye kipengele kinachofuata. Lakini pia profit opportunities, unaweza ukapata profit katika kuuza au katika kununua. Selling and buying zote ni opportunities ambazo wewe zinakupa uwezo wa kugain money from the market. Lakini kitu chote kizuri hakiwezi kukosa changamoto. Changamoto zake ni nini hii biashara? Hatuwezi kusema kwamba tukudanganye kwamba hii biashara ni rahisi, kuna changamoto zake. Na cha kwanza ni emotional stress. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Emotional stress ni kitu ambacho kiko very common. Tabia zako, vitu kama greed, fear, overconfidence, hivyo ni vitu ambavyo ni changamoto katika hii biashara. Kwa hiyo lazima ujue kwamba discipline ndio kila kitu katika hii biashara, kama ilivyo katika biashara zingine zote. Na naweza nikasema proudly kabisa kwamba biashara hii ya forex sio betting, sio gambling, it's pure business. So long as if you put in the work, ukiweka in the discipline, you will eventually get money, kama watu wengine ambao wameweza kusucceed. Lakini iko wazi kabisa kwamba 95% of most traders wanafeli, 5% wana perceive kile wanachokihitaji kwa sababu ya hizi criteria anazokuambia. Discipline is a big thing ya kuconsider. Lakini pia tukiangalia kitu kingine ni constant monitoring and analysis. Ili ufaidike katika hii biashara lazima uwe very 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 active kutazama soko linafanya nini na wewe unachukua maamuzi gani ili kuweza kunufaika na biashara hii. Hii biashara sio kwamba utaacha mboga ukamwagilie mahindi ndo urudi, japo kuna those types of traders ambao wanaweza akaweka order Januari akafunga Disemba, lakini pia kuna factor nyingi ambazo zinakuwa considered ili uweze kufanya biashara hii na kunufaika. Lakini pia kitu kingine ni market volatility, nikimaanisha kwamba soko linabadilika muda wowote, na ndo maana most traders wanaofanya biashara hii watatumia strategy tofauti tofauti. Strategy ni mbinu ambazo zinatumika kuli analyze soko linaelekea mwelekeo gani au muhimili gani. Lakini katika strategy zote duniani hakuna strategy ambayo ina 100%, na ndio maana tunakuja kuongelea kipengele cha market volatility. Unaweza ukaona kabisa soko linaelekea muhimili fulani, lakini kwa sababu ya different economic factors na political factors tofauti tofauti, soko litamove linavyo kuwa linaendeshwa kulingana na hizi taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo market volatility ni kipengele ambacho kinakuwa kinahitaji umakini mkubwa sana wa any trader ambaye ni wewe retail trader kuweza kuwa makini kugrab hizo opportunity sokoni. Nafikiri hizo ndo changamoto ambazo zinaikumba biashara hii.